Mumasika mwomuchuna mayi.
Mama bene bang'onanga bakili sabona bindu byakhayile.
Namwe sa engine sa khekhalamo busa nanga yenya busa kameno nekhola.
Bachile khale ano banyumba mufurana mala bali bakamba khale lukali.
Mm.
Omanye
Mimi na mic hapa. Ndio. Warusisha khale.
Awo
Namuyukha haraka basi. Ana shikati sichile sawa. Nono ino second. Bafunga history ngene yo.
Lakini iko na bibi na sionekani ndani.
Wewe unaonekana kwa TV yangu.
Unaonekana tu sauti peke yake.
Bana kalala bali khukureta.
Bungai.
Ne waya. Yapeni yosi yangama.
Yeah.
Mara kwarerere.
Mono chakhabuchilimo mwabayendana.
Wana waandika lolo.
Factory ye kahawa. Owulira? Oli bukali sana. Bukali.
Sisi tuna wasiwasi sana, lakini isipokuwa maaskari ambao walikuwa kwenye shift ya usiku, security yetu walitusaidia kwamba kama sio wale maaskari wa polisi kupika bunduki, hata saa hii tungeongea mambo mengine, kwa maana walikuwa wameshika maujimani wetu. Sasa sisi kwa serikali, vile wenzangu wanaongea, mbunge wetu au watu wakulima ni watu wa kura yenu, tusaidie ili tuweze kuwa na kahawa ambaye tuna minya hapa isiibiwe, kwa maana nyinyi ndio mnakuwa tegemeo, kwamba sisi tunahangaika sana Khamulati kwamba hatuna stima miaka nyingi, na wabunge wetu tunatoa mwito kwa Mr. Didmus, tafadhali tusaidie mambo ya stima. Stima ikija hapa itapunguza mambo ya wizi. Mimi nasema kwamba nyinyi ndio tegemeo letu, kwa maana sisi ni wapigaji kura wenu.
Wizi ulitokea usiku, na nashukuru sana maafisa wetu wa serikali waliokoa ule mlinzi wa usiku angeuawa. Mimi mwito wangu ni kuomba serikali hii, viongozi, bwana Mheshimiwa mbunge MP Bwana Didmus Barasa, mwito wetu uleta kwa ofisi yako pamoja na mbunge wa Webuye East Mheshimiwa Martin Wanyonyi Pepela. Kuna wakulima wengi wanaleta kahawa Khamulati, na kahawa yao ikiibiwa kutoka wakulima kutoka area yako watasikia wewe labda hujawasaidia. So hapa mwito wetu ni kuomba sitima tusaidie Khamulati FC.
Mkia leo asubuhi tulikuwa na majaribio ya wizi wa kahawa, na haichakuwa majaribio hii haichakuwa mara moja tu, imekuwa mara kadhaa. Ningependa kushukuru wale walinzi wetu wa Chitambi Security Company na vile vile Kenya Police. Nataka kushukuru ile ushirikiano tumekuwa nayo Pamoja na cooperative officer wa Kimilili, OCPD Bwana Peter Limo, OCS Bwana Mwangi. Vile tunafanya kazi pamoja, vile tulitoa mpangilio ya kulinda kiwanda chetu cha kahawa cha Khamulati, imekuwa na usaidizi kubwa. Kama hatungekuwa na Kenya Police hapa, wangeua security moja wa Chitambi Security Company, vile wamefanya sehemu kama Kibingei na Sasuri. So sisi tunaendelea kuomba ya kwamba tuendelee kushirikiana na hawa watu wote ambao wana nia nzuri kwa society ya kahawa. Vile kwa society ambayo ilianza 1956 mpaka wa leo hatuna stima. Tumejaribu kuongea na mbunge wetu wa Kimilili, Didmus Wekesa Barasa, mbunge wetu wa Kimilili, pamoja na mheshimiwa mwenzake Wanyonyi Pepela, Martin Wanyonyi Pepela, mbunge wa Webuye East. Na waomba mshirikiane, muhakikishe tuna stima kwa society ya Khamulati. Pia kwa hii mambo ya wizi wa kahawa, naomba pia Mheshimiwa Gavana wa Bungoma Kenneth Lusaka aingilie hii maneno, kwa sababu agriculture is devolved. Na ikiwa agriculture is devolved, Mheshimiwa gavana akiingia hapo, cost ya kuhire private security itaenda chini. Pia mimi naomba Mheshimiwa CS wa Agriculture, Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya aingilie hii maneno ya societies zote za kahawa Kenya mzima. Tuhakikishe ya kwamba ikiwezekana kila society iwe na police post, ili hii mambo ya wizi wa kila wakati haitakuwa. Tukiwa na police post kwa kila society ya kahawa Kenya, kwa sababu Bungoma iko karibu na Uganda na kahawa nyingi ikiibwa inapelekwa Uganda. Kutoa hii shida, kila society iwe na police post. Tukiwa na police post, cost ya kulinda society itaenda chini na wakulima watafaidika zaidi. Kwa hivyo mimi naomba mpaka hii maneno ifikie hata president ajue ukulima wa kahawa imekuwa shida katika especially Bungoma. Bungoma area nyingi kahawa inaibwa karibu kila siku, na mambo ya cartels, wale wananunua kahawa rejareja. Tumeongea na county government, tumeongea na OCS, OCPD, lakini mpaka saa hii hatujaona reaction ya kuhakikisha hao watu ambao wananunua kahawa ndani ndani wamekomesha. Tumepeleka report majina ya hao watu OCPD, OCS, even the county government ina haya majina, na tulitaka watuambie nani haswa wako na right kama si farmers.